We, hey, Chineke. Chineke. Hata ukiniona hapa unajua unataka kusema nini? Yaani nimekaa chini nimewatch hiyo video hiyo ya mtume amepea watu nini ya majikuno. Wamejikuna. Sasa nimeanza kuamini. Mwanzo mwanzo sikuwa naamini, vile Dave bado haamini ya kwamba, yani let me tell you. For example, ulikuwa na rafiki yako. Na huyu rafiki yako umestruggle na yeye. Mmepiga makaa na yeye, mnauza makaa. Mnamuuza mkuni. Alafu kidogo kidogo unasikia Mungu amembariki. Sasa hakuna pesa mingi, anakupigia simu anakuelezea. Oh, unajua mimi ni yule Nyaparaumu, yule Kennedy, yule Kelvo ambayo mlikuwa na struggle na yeye pale bwana, mlisoma pale, unajua ulinishinda kwa masomo, lakini sasa hii unajua. Sasa hiyo unapigia mtu ambaye alipata A minus. Ako pale bado ako pale mtaa. Unampigia simu unamwambia, unajua Mungu ndio anabariki watu. Sasa hii nilipata job nyingine but nilindika na ninafanya kazi na hao watu wa CEO. Na sasa hii per hour analipwa 100,000 per hour. Sasa wewe hii unajua hiyo for 12 hours niko na pesa mingi sana. Sasa wewe unamwambia, unamjibu, hapana, okay. You are kidding me? Okay. Na wewe unasema is kidding you na yet hiyo kitu ni real. He's kidding you but hiyo kitu ni real. You know, kuna vitu zingine zinaenda change kwa maisha yako hadi ukielezea mtu unaona kama you are kidding him or you are kidding her. Ukielezea venye Mungu amekubariki faster faster, anasema this person is kidding me, si ukweli bwana. The same way Senior Dave was a very close friend to Director J. Na kweli ukikaa chini ukiangalia venye Director J amekuja faster na kukuwa na nguvu ya Mungu, hata we unaweza shangaa. Hata mimi mwenyewe siwezi kubali ni kitu hiyo kitu ni real. Unajua hii mambo ya Mungu it depend with your trust and belief. You trust then you believe. Unajua kuna mtu anasema na Mungu, lakini it depend of how you believe. Believe then trust. Unajua you can't trust something which you don't believe. For example, our Rais William Samoei Arap Ruto. Now there's a guy here called huyu jamaa anaitwa nani? Farouk Kibet. Unajua Farouk Kibet hajasoma sana. Lakini he is a very dangerous person. He's a powerful person in government. Ruto trusts him. He believes and then he trusts him. Huyu jamaa anaweza kuvuruga na kuna mahali unampeleka na hana ofisi. Anaweza chapa hadi deputy president makofi. That guy is very dangerous. Now imagine he's a close friend to the president of the Republic of Kenya. So he trusts and then he believes him. Believe he can do what he wants him to do. The same way, if you believe in God, if you believe, then you trust God. You trust, then you believe, then you trust. Vitu tofauti tofauti zinaweza change kwa maisha yako. Hadi ujiulize, unaweza kujikuta tu umepata hata mtu anakuja tu from nowhere anakupea tu, chukua hii bilioni 1 uende uanze biashara yako. If you believe and you trust that God can do. So This is not the right time to argue. Unajua, it always take time for someone to trust what someone is telling, kulingana na venye mlikuwa mnazoeana na rafiki yako, mmezoeana hadi mtu kama amebarikiwa, huwezi amini amebarikiwa. Hadi anakuongea na wewe kwa simu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ananionyesha kesho utalala ukijikuna. Unacheka. Sasa wewe unaambia nani hivyo? Okay? Unaambia nani hivyo? Sasa kitu kama hiyo kikuja ikiwapenia real venye aliambiwa, utasema huyu ni nani sasa? Unajua, I still not believe ya kwamba Director J anaweza kuwa venye yako sahi. Vile vile Senior Dave still don't believe that Director J, his close friend, can be like the way he didn't think that itakuwa hivyo. That's why nasema there's time for everything. Something can change in your life ambayo mtu hakuwa na expect itafanyika. Kama Kulungwa. Unajua wakati huyu Makulungwa walikuwa wanapigana na Director J, kuna Mungu ndiye alidirect Director J wa kwa Makulungwa. Ndio maana na saa hii mambo zinakuwa hivi. Mtume Elijah, tafuta nko yako. Ruhusa mtu venye umeruhusia mtu wa kujikuna, ajikune. Ati mtu anajikuna ndiye anasema, oh, kuja nikuone makende yangu. Oh, oh, mboro. Ha. Mnasema nini wewe? Alafu baada ya dakika kidogo umepewa usingizi, unalala daytime. By the way, siku moja I was in high school. Hey. I was in high school there. Sasa ile prep tunaingia saa 9, saa 10, saa 9 huko. My friend, kengele imepigwa pale. Ngele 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 ngele. Sisi tulisahau tumebaki kulala. Tumewachwa tu, tumelala hadi saa 12. Tumeamuka kama watu wanasafisha, watu wanafanya usafi. My friend, unajua tulikuwa wanaume kama 6 hivi. Hiyo kitu tulifanyiwa. Tukatolewa. Kila mtu ameambiwa kuja na matresi yako na blanketi yako hapo kwa compound. Tulilala daytime, unafosiwa kulala na viboko. Unalala mchana. Watu wanaenda darasa. Unaona wasichana warembo warembo wanapita, kama kuna girlfriend hapo. Sasa hii ni mambo gani? Wanaume wanalala mchana. Yaani unapigwa na ulale. Hey. Hey. Tulilala saa 7, tulilala hadi saa 7. Unajifunika na blanketi, watu wanaenda kusabu, umelala. Usingizi hakuna, ushailala mchana. Hiyo siku huwezi lala tena kama watu wanaenda prep. The same way Mutume force this guy to sleep at daytime hadi wameng'orota. So Senior Dave, kama ni dhabihu, ungeuliza Pastor Joshua, dhabihu ilikuwa itafaa itolewe nani na nani na nani? Manake mimi I'm now serious about this dhabihu. I'm very, very serious about this dhabihu now. And no one should take it as a joke. Sasa nataka niamini zaidi kama mtume ametoka hadi akaonyesha mahali soso yake yako. I'm very sure what mtume can anaweza fanya miujiza hadi soso atembee upright. Asitembee kama Homo sapien sapien or asitembee kama Ramapithecus. Nataka atembee straight. Anaanza kurusa kick na ngumi Share. Share. Yes. We want to trust that. So my good friends, Senior Dave, just trust that God can do something ambayo uko na expect. Senior Dave sijui kama anakuanga na Mungu yake ambayo watu sijui Mungu, kwani Mungu si ni moja? Ama kuna venye watu na trustanga God. Senior Dave, just trust. Senior Dave is your friend. Now, I know you are not busy to watch his videos. He also not busy to watch your videos. Unajua YouTubers hawapendani. Ukipata ma YouTuber na watch mwenzake, hiyo ni Mungu, ni Mungu wa maajabu. Mungu ameingia kwa roho yake. So mimi I was just urging Director J, no, Senior Dave akuwe na imani ya kwamba anything can change. Do you want to tell me kama Director J ndio ilikuwa huyu OCS anamuwinda? Do you think huyu OCS angefaulu? Sasa angekuwa anajikuna mbaya sana. Unarusha ile kitu. Pewe nguvu ya kujikuna. Don't forget to subscribe to this YouTube channel.